Hifadhi za Taifa Tanzania National Tanzania Parks, Serengeti National Park. You know Serengeti shall never die. Imekuwa siku nzuri sana kufurahi pamoja. Yes, katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Okay. Kwa siku nzuri sana na watazama hapa wageni mbalimbali ambao wanafika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Okay. Ndabaka Gate. Hili ni geti la Ndabaka na hapa ndipo safari zote zinapoanzia kama unataka kwenda katika hifadhi ya Serengeti kupitia geti la Ndabaka. Imekuwa siku njema sana, tumefurahi uwepo wa kuona uzuri wa Tanzania, uumbaji mzuri ambao Mwenyezi Mungu aliweza kutubariki nao hapa Tanzania. Hifadhi kubwa kabisa ya Serengeti ambayo inakadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita zaidi ya 14,000, lakini ukizungumzia kwa ekolojia yote ni karibu kilomita 20,000 kwa sababu Serengeti pia inajumuisha baadhi ya maeneo mbalimbali ya ekolojia kama mapori ya Maswa, Kijereshi na mengineyo. Kwa hivyo imekuwa siku njema sana kuweza kufurahi pamoja na wageni mbalimbali ambao wametembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti. Unajua hawa ni wageni mbalimbali ambao wanakutanishwa pamoja na jukwaa linaitwa kama Savers International. Savers International kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwamba ni savers, yani waokoaji. Hawa wanalenga kuleta amani duniani kupitia masuala mbalimbali ikiwemo kusafiri na kujifunza masuala mbalimbali. Wao wanaita ni Peace School Safari, yani unakuwa unafanya utalii huku unajifunza masuala mbalimbali ya amani. Sasa Savers International ina matawi mbalimbali na kwa Tanzania Savers International pia ipo na kiongozi wake ni David Kabambo ambaye leo ameweza kuhosti wageni zaidi ya 15 kutoka Taiwan lakini pia kutoka Marekani ambao wamefanya peace tunasema ni Peace School Safari katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tumeshuhudia wanyama wa aina mbalimbali, kubwa zaidi simba amekuwa kivutio sana, lakini tumeona pundamilia, tumeona twiga, tumeona hippos na wanyama wengine wengi sana ambao watu wengi wamevutiwa sana kuwaona. Na jambo ambalo mimi limenifurahisha ni jinsi ambavyo hawa wa Taiwani wanafurahi sana wanapoona jua likizama. Kwao ni kitu ambacho kiukweli tangu wamewasili kimewavutia sana. Wanatamani sana kuona sunset. Kama unavyoona hapa kwa mbali ni sunset, na wao kazi kubwa wanaoifanya ni kupiga picha. Wao wanatamani sana kuona sunset, na nilipojaribu kuuliza nikaambiwa kwa Taiwani kuona jua ni nadra sana, kwa hivyo wao wakiona sunset hivi wanafurahi sana. Hawa ndio Savers kutoka Taiwani na USA ambao wamefanya hatua katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Bila shaka wamefurahi sana na wameenjoy sana. Sasa hapo unaweza ukaona kila mtu na simu yake, wanahitaji kuona sunset, jua linavyozama. Yani kwao ni kitu ambacho wanapenda sana, kama ambavyo unaona kwao ni kitu ambacho wanapenda sana, jua linavyozama wanaenjoy sana. Sasa unaweza ukaona hata sunset sisi ambao kwa Tanzania tunachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kwa wenzetu ni kitu ambacho wanaona ni cha maana sana, kwa sababu hawajazoea kuona. Hizo nchi ambazo mara nyingi ziko bara Asia, wao labda mara nyingi ni barafu barafu hivi, baridi baridi huko, lakini sisi ni tofauti kidogo. Yes. Kwa hivyo tumekuwa na tour nzuri sana, tumefurahi Furahia kiukweli, safari yetu imekuwa nzuri sana na huyu Mr. bwana ndo alikuwa tour guide wetu. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Vincent Pasco.
Vincent Pasco.
Yeah.
Yes, una muda gani hapa Serengeti katika kutoa huduma ya utalii?
Almost miaka 8, miaka 8, yeah, nimeshakuwa mwenyeji.
Miaka 8. Bwana, umeshakuwa mwenyeji.
Yes.
Mtu ambaye hajafika Serengeti kwa mara ya kwanza kabisa, unamhamasishaje afike Serengeti?
Kwanza Serengeti kufika ni rahisi sana, na ni rahisi kwa sababu hata bei ziko cheaper sana. Kwa mfano ukiingilia hapa getini kwa wakubwa shilingi 11,800, na kwa gari chini ya tani 2 au tani 2 ni 23,600. Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ukikata hiyo kama una sehemu ya kulala pia permit ina expire baada ya masaa 24. Kwa hiyo mimi nawaalika waje kwa wingi, waje kwa wingi, ambao wanafikiri labda Serengeti kufika ni ngumu.
Unakata tena.
Ni rahisi sana. Kwanza geti liko barabarani kabisa, liko kwenye lami, unaingia. Barabara pia ni nzuri, ili mradi tuwe na gari nzuri.
Okay, nataka nikupe nafasi kidogo.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu anaweza kuwa anakutazama online hivi sasa na anatamani akifika hapa uwe mwongozaji wake.
Yeah.
Unaweza ukamwachia namba ya simu.
Ndio. Ndio. Kama nilivyojieleza kwamba nimeshakuwa mwenyeji na tunapanga safari Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, lakini tunaenda mbali mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo na wakaribisha tu wadau wa utalii na wale wanaopenda utalii, waje tupange safari, au kabla wajaja wanipigie simu kwa ajili ya taarifa za awali, tupangilie wakiwa majumbani kwao. Namba yangu ya simu ni 0624 686152, 0624 686152, na iko kwenye WhatsApp. Kwa hiyo napendelea sana hasa kualika Watanzania walio wengi, hasa hasa wa maeneo ya kwetu ya kanda ya Ziwa, waje kwa wingi.
Okay. Okay.
Karibuni.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, amekuwa mwongozaji wetu mzuri sana kwa siku ya leo. Devi, sasa nikupe nafasi ya kumsikiliza Mr. David Kabambo. Amekuwa ni mkurugenzi wa shirika la Peace for Conservation, shirika ambalo linatoa elimu ya uhifadhi. Sasa yeye ndo mwenyeji wetu wa Save Us Tanzania akiwa na wageni wake hao ambao ni Save Us International kutoka mataifa ya Taiwan pamoja na Marekani. Devi, habari za leo?
Safi kabisa, habari ya kwako?
Tunashukuru sana, hongera kwa utalii ambao umefanyika hii leo.
Asante sana.
Kwa ufupi kabisa, hebu tuambie Save Us, kuhusu Save Us Tanzania.
Save Us ni international NGO ambayo ina matawi mbalimbali hapa duniani, lakini inahamasisha amani, kutembeleana na maendeleo ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Na tunaona mwaka huu imetimiza miaka 70 na ngapi?
75.
Mwaka huu imetimiza miaka 75 tangu imeanzishwa rasmi. Ama
Toka ianzishwe mwaka 1949, kwa mwaka huu imetimiza miaka 75. Kwa hiyo tumekuja Serengeti kwa kusherehekea miaka 75 ya Save Us International.
okay. Okay. Wageni gani leo ambao umeweza kuwa host?
Tumeweza kuhosti wageni 15, wageni 13 kutoka Taiwan na wageni wawili kutoka Marekani.
Ambao nao ni wanachama wa Save Us?
Nao ni wanachama wa Save Us.
Okay.
Yeah.
Bwana, kila laheri na hongera kwa kazi hii nzuri kabisa ya kuhamasisha utalii lakini pia amani kupitia shughuli mbalimbali.
Na wewe pia tunashukuru sana, kila tunakukaribisha ujiunge Save Us.
Nashukuru sana, nitafanya hivyo.
Karibu.
Haya, Mr. David Kabambo ambaye amekuwa mwenyeji wa wageni hawa 15 kutoka Taiwan na USA Marekani. 13 walikuwa kutoka Taiwan na wawili kutoka Marekani. Kwa kweli mambo yamekuwa mazuri sana. Hi Jojo.
Hi.
How are you doing?
Good. Serengeti is so big, and this is my first time to see this grass and also different view. It's my whole my life. This is surprising me. We learn a lot. So I believe our young people from Taiwan, they also can learn to be a leader. Must have to learn like a king, like a shilling. Yes.
Thanks and welcome back again.
Thank you. Yes.
Okay, your full name?
Jojo Joe.
Jojo?
Jojo Jane.
Jojo?
任之华 Jojo.
Okay, thank you, Jojo.
Well, besides seeing such incredible animals and a beautiful sunset just now, I observed how those of us in Servas have really shared an experience that we will be unforgettable. And I think we've made stronger friendships with people from other countries. And I think that we will be hosting and visiting each other.
Okay, thank you. Okay. Haya, kwa mtazamaji, kama ambavyo umeona, hao ni baadhi ya wageni ambao tulikuwa nao kwa siku ya leo. So, karibu sana Serengeti, nikutakie kila la heri. Mimi naitwa GB Puzzle kutoka BMG Online TV. Tumekuwa na wakati mzuri sana kufurahia uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hadi wakati mwingine, kwa sasa niseme bye bye.
BMG pamoja daima.